Sema usiwe tofauti na sisi. Nikajua moyo wangu haukubali, lakini nikahofia watakachosema. Nilitaka kukubalika nao, nikakaribia kupoteza mwelekeo.
Afadhali nisimame na Yesu
kuliko nikimbie na umati. Oh.
Afadhali nisimame na Yesu
kuliko nipoteze nafsi yangu.
Yesu, Yesu,
nitasimama.
Yesu, sitayumba.
Yesu, Walisema kila mtu anafanya, usiwe wa zamani, badilika. Wakanialika kwenye njia zao, nikajua mwisho wake si mzuri. Nikakumbuka nilipoahidi, maisha yangu ni ya Kristo. Kile ambacho kila mtu anafanya si lazima kiwe sahihi mbele za Mungu. Hata nikibaki peke yangu, Yesu bado atanitosha.
Afadhali nisimame na Yesu
kuliko nikimbie na umati.
Afadhali nisimame na Yesu.
Oh, kuliko nipoteze nafsi yangu.
Yesu, Yesu,
nitasimama.
Yesu, sitayumba.
Yesu, Niliona marafiki wakibadilika kwa kutafuta sifa za dunia, wengine wakauza misingi yao kwa ajili ya kupendwa na watu. Mimi nikasema moyoni, sitauza imani yangu kwa umaarufu. Siwezi kuuza imani yangu ili nikanunue kukubalika. Nina thamani ndani ya Kristo, sitaji dunia inithibitishe.
Afadhali nisimame na Yesu.
Oh, kuliko nikimbie na umati. Oh,
Afadhali nisimame na Yesu.
Oh, kuliko nipoteze nafsi yangu. Oh,
Yesu, Yesu,
nitasimama.
Yesu, sitayumba.
Yesu, Walicheka niliposema hapana, wakaniona kama sijui maisha, lakini nguvu yangu haitoki kwa watu, inatoka kwa Mungu aliye ndani yangu. Nikianguka ataninyanyua, nikisita atanipa nguvu. Ujasiri si kufuata wengi, ni kusimama kwenye ukweli. Ninaenda kinyume na mkondo kwa sababu Yesu ndiye nahodha wangu.
Afadhali nisimame na Yesu.
Oh, kuliko nikimbie na umati. Oh,
Afadhali nisimame na Yesu.
Oh, kuliko nipoteze nafsi yangu. Oh,
Yesu, Yesu,
nitasimama.
Yes, Yesu, sitayumba.
Yesu, Kuna mambo wananiambia nijaribu, lakini najua yananipeleka mbali. Sitamruhusu mtu aniongoze kwenye njia ambayo Mungu hakuniita. Maisha yangu yana kusudi na sitayaweka
mikononi mwa umati.
Kusudi langu ni kubwa kuliko hitaji langu la kukubalika. Mungu ndiye anayejua kesho, kwa hiyo nitafuata sauti.
Chini ya shinikizo na kila mtu anakusukuma, usiogope kusema hapana, usiogope kuwa tofauti. Mungu anaona uamuzi wako na atakupa nguvu ya kusimama. Afadhali kusimama
peke yako na Yesu
kuliko kupotea ndani
ya umati.
Usiogope,
Kusimama kwa imani,
nitatembea na Kristo.
Afadhali nisimame na Yesu
kuliko nikimbie na umati.
Afadhali nisimame na Yesu
kuliko
nipoteze nafsi yangu. Yesu, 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 nitasimama.
Yesu, Yesu,
Yesu, sitayumba.
Kama leo uko chini ya shinikizo, kama leo uko chini, kama leo uko chini ya shinikizo la kila mtu anakusukuma, hata niuliza niache Yesu ili niwe sehemu ya kundi, maana urafiki usio na mipaka unaweza kunipeleka mbali na Mungu. Rafiki wa kweli atakushinikiza kupoteza imani yako. Walicheka niliposema hapana, wakaniona kama sijui maisha, lakini nguvu yangu haitoki kwa watu, inatoka kwa Mungu aliye ndani yangu. Nikianguka ataninyanyua, nikisita atanipa nguvu. Ujasiri si kufuata wengi, ni kusimama kwenye ukweli. Ninaenda kinyume na mkondo kwa sababu Yesu ndiye nahodha wangu.
Afadhali nisimame na Yesu,
Oh, kuliko nikimbie na umati. Oh,
afadhali nisimame na Yesu,
oh, kuliko nipoteze nafsi yangu. Oh,
Yesu, Yesu,
nitasimama.
Yes, Yesu, sitayumba.
Yesu, Kuna mambo wananiambia nijaribu, lakini najua yananipeleka mbali. Sitamruhusu mtu aniongoze kwenye njia ambayo Mungu hakuniita. Maisha yangu yana kusudi na sitayaweka
mikononi mwa umati.
Kusudi langu ni kubwa kuliko hitaji langu la kukubalika. Mungu ndiye anayejua kesho, kwa hiyo nitafuata sauti yake.
Afadhali nisimame na Yesu,
Oh, kuliko nikimbie na umati. Oh,
afadhali nisimame na Yesu,
oh, kuliko nipoteze nafsi yangu. Yesu,
Yesu, Yesu,
nitasimama.
Yes, Yesu, sitayumba.
Yesu, Kama leo uko chini ya shinikizo na kila mtu anakusukuma, usiogope kusema hapana, usiogope kuwa tofauti. Mungu anaona uamuzi wako na atakupa nguvu ya kusimama. Afadhali kusimama
peke yako na Yesu
kuliko kupotea ndani
ya umati.
Usiogope,
Kusimama kwa imani,
nitatembea na Kristo.
Afadhali
Chini ya shinikizo. Kama leo uko chini, kama leo uko chini ya shinikizo la kila mtu anakusukuma, hata niuliza niache Yesu ili niwe sehemu ya kundi, maana urafiki usio na mipaka unaweza kunipeleka mbali na Mungu. Rafiki wa kweli atakushinikiza kupoteza imani